Naam, leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi tarehe 24 ya mwezi wa pili 2024. Tunakutana hapa hapa Nyamunga Media kwa ajili ya kuzungumza na kuyajadili yale ya kimichezo. Na leo ni siku ambayo klabu ya Young Africans inakuwa na mechi dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda ni saa 1 za usiku katika uwanja huo wa Taifa. Leo bana, wananchi wana jambo lao, wamekwambia wameipa siku kabisa, siku ya leo ni siku ya Pacome Day. Lakini tukija kwenye msimamo wa ligi kuu, leo kuna mechi mbili, mechi ya Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi hiyo itakuwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Aha, itakuwa ni muda wa saa 12, lakini pia kuna mechi ya KMC dhidi ya Namungo FC. Mchezo huu utakuwa hapa hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex. Muda ni saa 1 za usiku. Na tukija katika upande wa Yanga kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans yuko nafasi ya pili akiwa na alama 5 na anayecheza naye CR Belouizdad yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 4. Lakini nikusomee msimamo wote kwa ujumla. Young Africans anaanza Al Ahly akiwa na alama 5, lakini wa pili Young Africans akiwa na alama 5 na watatu akiwa CR Belouizdad na alama 4 na wa mwisho akiwa Medeama akiwa na alama 4. Nipo hapa na dadake Pacome, anaitwa Lina Pacome, atazungumzia kuhusiana na mchezo wa leo, jinsi yeye alivyojipanga kwa upande wake, ushangiliaji upoje kwa upande wake, lakini anaitakia timu yake ushindi au anasemaje, labda na nini cha kuzungumza kuhusiana na timu hii ya leo katika mchezo huu wa leo. Na kikubwa hasa katika mchezo huu wa leo, Young Africans anatakiwa kupata ushindi wa alama 3 ili kujiongezea nafasi katika msimamo wa ligi ya mabingwa. Dada yake Pacome, Lina, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Kabisa yani.
Naona umependeza siku ya leo.
Yani we acha tu. Nakwambia. Hey.
Una nini cha kuongelea kuhusiana na mchezo huu wa leo?
Yani leo Yanga, yani leo tunawapiga, yani we acha tu. Yani 5 leo tumejipanga kisawasawa.
Mnapiga nani CR Belouizdad?
Yeah.
Ngapi?
5, hakuna cha mchezo hapa. Yani lazima tugombanie kombe letu.
Ndio. Kupa imani ukiwa wewe kama dada yake Pacome, na leo Pacome ndio ameishikilia hii mechi. Wewe kipi kinakupa imani?
Yani ambacho kinanipa imani, ninajua Yanga tunafunga, hao hawana chao mjini. Sisi ndio Yanga.
Wenye nchi.
Wenye nchi zao ndio kama sisi, hatuna jambo dogo wala vilele mama vingine hivyo.
Hamnaga jambo dogo. Kwa hiyo unaambiaje mashabiki labda ambao walikuwa nyumbani sasa hivi wanataka kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wewe ndio kama upo hivi nakuona upo katika safari yako ya kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unaambiaje wengine labda walikuwa nyumbani wamekaa?
Yani ninaomba wawai sana, yani wawai waje watu tushangilie wote, yani hapa leo sisi ndio sisi wana Yanga, tutafunga hawa wana chao. Yani muwai jamani, wananchi wenzangu muwai.
Neno moja kwa kako Pacome, unamwambia nini kwa siku ya leo katika mchezo huu wa leo ambao ni mchezo muhimu wa kusaka pointi 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Nina lengo langu kubwa, wakazane, washindane basi.
Naam, huyo alikuwa ni Lina dada yake Pacome, leo mwenye mechi yake mjini Pacome, na amezungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo ambao unaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda ni saa 1 za usiku. Wewe mwananchi, wewe mwana Simba, wewe mwana Azam, mnakaribishwa katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa kuwashuhudia wananchi leo wana jambo lao, wana jambo la msingi kuhakikisha CR Belouizdad anakufa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu ni Zahra Bibu, usisahau kulike, kucomment na kushare Nyamunga Media ili uweze kuwafikia watu wengi kabisa. Asante na kwaheri.